Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best show.
Ding'ano, leo nimepitia pitia Insta story ya Harmonize, kuna baadhi ya vitu ambavyo ameviongea, au sio? Nataka tuzungumzie hiki kichache ambacho amekizungumza. Alisema kwamba Mwijaku ni team Konde, anaipenda Konde, lakini akatagi pale kwamba Levo, kwa maana kwamba Baba Levo alifupisha kifupi Levo, pia huyu ni mshikaji ambaye anayekubali sana Konde Gang, ni memba mpya huyu hapa. Labda nikuachie Kigugu. Kigugu anamaanisha kama ni H Baba.
Ya Kigugu
Anamaanisha kama ni nani?
Ya Chimama, mimi namuita Chimama yule. Mchumba tu yule. Hana mipango yote, anaishi mjini hapa kwa sababu ya majungu tu. Hana mipango yote, hana biashara, hana kutega uchumi, hana sehemu yoyote kumpatia 10,000. Anaishije hapa mjini? Yaani wewe mjini huna kazi ya kufanya, unaishije? Alafu unatukana tukana watu kwenye media. Eh? Huna biashara ya kufanya hapa mjini. Huna kitega uchumi hapa mjini. Huna pikipiki, huna bajaji, huna hata gari ya kusema hii gari ya kwangu mimi nikisema nikodishe nipate hela. Unafanya kazi gani hapa mjini? Au tukihesabia mtu aina gani?
Si yuko Wasafi Bet kule na mkataba.
Wasafi Bet na mkataba angepauka vile. Wewe ukikaa na Chibaba na Nuru kama yangu hii. Baba, sisi ndo tunajua details zote. Sitaki kuzimwaga kwa sababu ni mshikaji wangu. Ya Chibaba maji ya shingo. Kama hujui, hana mipango.
Maji shingo kivipi? Mtu
Maji ya shingo kwamba hana mipango, hata hela kula kwake shida.
Okay.
Kodi yenyewe kwake shida. Usitake tuongee vitu vingi hapa jomba. Sawa? Hapa tunamzungumzia Harmonize na Baba Levo na Diamond. Toa huyo Chimama.
Alikuwa rafiki yenu lakini huyo.
Rafiki yetu nani bana? Rafiki yetu kama mpumbavu mpumbavu kama yule. Sisi tuna rafiki bogus kama yule. Hatuna sisi.
Okay. Unaizungumziaje lakini hii kauli ya Harmonize kusema kwamba Mwijaku ni mtu ambaye yuko Konde Gang kitambo sana na huyu Levo ni Konde Gang.
Amezungumza hivi, atamchukua Mwijaku, atamchukua Baba Levo kwenye hii product ya ngumi kati ya Mwakinyo na Harmonize. Sawa bana, ili pesa zikipatikana wapeleke sehemu. Ndio maana akamwambiaje, na kuachia Kikwangula huyo au Kikwagula huyo uwe naye.
Kigugu.
Mimi namjua Kikwagula huyo awe naye, au sio bana? Na ukifanya mchezo nitamchukua hadi Doto Magari. Ili wewe vibaki viatu vimekubana kama Liverpool au Uingereza ulivyoenda. Kwa hiyo changa karata zako mapema. Kama ni kuachia Chibaba na Doto Magari, mimi nishamchukua Mwijaku na Baba Levo. Kwangu mko tayari. Umeelewa? Kwa hiyo Chimama abaki kwa Mwakinyo. Huyo si Mtanga na mtu wa Mbeya. Wanajuana wenyewe jinsi ya kubengi bengi. Umeelewa sijui?
Baba mtu wa Mwanza.
Si ndio Msukuma? Sasa Chibaba na Mwakinyo si hivi? Si ndio mama waweka kundi moja?
Okay.
Ili tukipiga ile sani, hiyo ni fursa. Tukipiga ile fursa ya pambano, pesa zinapatikana. Sasa kuna vitu watoto yatima. Mashallah, vitu kama hivyo. Yes.
Lakini umeiangalia moja ya interview ambayo mara ya mwisho ameifanya H Baba, ni kama alimzungumzia positive Harmonize, akasema kwamba mtu ambaye anakupeleka mahakamani muogope sana hata kama Baba Levo.
Sio muogope, yeye ana wivu. Yes, anasema Diamond Harmonize anamdai. Au? Si ndio? Mbona mwenzake Baba Levo amemkanga makofi, ameenda kituoni amepewa haki yake. Yeye mbona haendi kuchukua haki yake kituoni? Ule ni unafiki. Ameona kabisa Baba Levo kashachukua milioni 10 zake, milioni 5, ameweka mtakoni, anaenda kuongeza tofali pale kwenye nyumba yake, anaendelea. Yeye yuko wapi? Mwenzake ameenda kituoni kapata haki yake. Si ndio? Yeye toka alivyotoka Konde Gang huu mwaka wa 3 wa 4 huu, anasema anadai tu, hatujamuona mahakamani wala kituoni. Anadai nini?
Lakini H Baba design fulani hivi kama anakuaga sometime ana hoja za uhakika, anakuambia kwamba Harmonize
Hana hoja za msingi. Kama ana hoja za msingi hawezi kwenda Manara TV akaenda kusema mimi nikizikwa siwezi kuingia mwandani mpaka Harmonize alipe pesa. Huyo mtu ana akili? Nikuuliza wewe Mavala, eti kama mtu mwenye maono anaongea hivi, anaongea hivi. Toa ushubwada nyinyi. Komaeni, jiaminini, sawa bana. Mujiamini kama mimi mwandishi wa habari, bila huyu mimi napepea. Eti Baba anaongea vitu vyenye maono. Kwa sababu ukienda pale au sio bana, anakuambia ambia ujinga ujinga unatoka nao. Eti Baba kama angekuwa mtu mwenye maono, angeenda mahakamani au polisi apate haki zake kwa Harmonize kwenye nyimbo atuchiza anayezungumzia. Kwa nini mwenzake wamemkanda makofi kasino, ameenda kituoni kapata haki zake? Kwa nini? Yeye mbona haki zake apate? Kwa hiyo mshono akayo umuingie.
Amechagua upande wa kuongea ukweli.
Hadai sio amechagua upande wa kuongea ukweli, amejua Konde Gang wameshamtimua, Wasafi kule wamtaki. Wewe umeshamwona H Baba ipo kwenye kasi la Harmonize la Diamond. Hata kwenye gate pale amepiga picha kwa Diamond. H Baba.
Diamond akaribishi watu wapuzi puzi nyumbani kwake. Diamond akaribishi machao usijielewa. Diamond mtu anayemkubali yeye, chawa wake, mtu anayemwamini yeye, sijui ndumba yake, chawa wake, sijui mzimu wake, ni Baba Levo. Hawa wengine wote hawa wanapiga piga. Ndio maana Isa Azam kajiondoa, yuko China anapiga shughuli zake. Umeelewa? Wale wote ambao walikuwa wanapigana na Diamond, wengi wao wote sasa hivi kila mmoja na mipango ya amebaki Baba Levo peke yake.
Mpango wako.
Na Baba Levo amekwambia hata kama nikifukuzwa nitaenda mahakama kuu kuomba niombewe samani. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake Diamond na Baba Levo ni pete na kidole. Umesoma? Kwa hiyo Mwijaku anatafuta njia nani ya Chibaba anatafuta njia ya kuingilia. Hana mipango, hana business. Sawa? Baba Levo ana mipango yake mjini hapa. Chawa Diamond anachukua mshahara, yuko redioni panapiga kelele, ana mipango kibao, na maana anaenda China au saba na Uturuki, anaenda sijui Dubai, anaenda wapi? Maana yake anapata hela. Mwijaku ana kazi yake Clouds. You know what I'm saying? Mefela leo tena. Umesoma sijui anaondoka zake sijui Europa, sijui wapi, Ufaransa, China, Uingereza wapi. Maana yake ana kazi zake. Mwenyewe sijui. Mfano mzuri mafanikio yake tumeyaona pale gorofa lile pale. B1 point kadhaa. Tunachokiona hapa, tunachokiona kweli, tunamuona yeye na mke wake wanafanya wanachokitaka, tunaamini kabisa haya ndio mafanikio. Haya, huyo Chimama ana kitu gani?
Okay, sawa.
Ana kitu gani nijibu kwanza?
Si mwanamuziki?
Mwanamuziki yule, mpuzi mmoja na wewe.
Okay. Okay, sawa. Dingano, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Harmonize ameshikana mkono na Diamond, anamaliza tofauti na Baba Levo. Of course watu wake wa karibu, kwa nini msimshauri akamalizana nani tofauti na H Baba?
Kwani Chibaba si ndio tofauti naye? Chibaba sasa hatujamgusa, hatujamdhulumu, hatudai, hatumdai. Na kama ingekuwa Chibaba anadai angeenda sehemu salama kama mwenzake alivyoenda. Kwani Baba Levo ameenda wapi? Si Central. Kudai haki yake. Nimepigwa mimi, nimeumizwa. Kaenda hospitali, kapewa Pepsi, kaenda hospitali. Si ndio? Ushahidi uko wapi? Ushahidi sina. Ushahidi una? Ah, sawa. Tumuite Harmonize. So ameamaliza. Ah, yeye huu mwaka wangapi huo? Hawa wamsikizi mahakamani.
Unaenda mwaka wa tatu.
Hawa wamsikizi kituoni. Basi kama kituo anakiona au kama kituo akioni, aje basi nimpeleke mimi bana kituo cha polisi hichi hapa. Mkuu wa kituo, msikilize huyu. Labda atapata haki yake, lakini hana hiyo haki, hana hiyo share.
Okay.
Sawa? Yupo tu anatiatia huruma maskini ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo anatakiwa atafute njia kumpatia pesa, lakini asitafute njia za kuwalaumu watu mjini hapa. Huu mwezi mtukufu watu tunafunga toba yetu.
Okay.
Aende mbele huko.
Labda kwa mfano H Baba kakutafuta manager Dingano, nataka nikutanisha na Harmonize tumaliza tofauti nini, kaongea na jamaa mambo ya safi, utakubali?
Chibaba kwanza, Chibaba hawezi kunipigia simu. Ananijua vizuri. Na uzuri wake mimi ananijua, mimi namjua vizuri. Chibaba ananijua vizuri na mimi namjua vizuri.
Okay.
Nitamkanda tu kama Harmonize. Hiko ndo nitachofuatia.
Unaweza kuipiga mbavu ile.
Ipi? Kama Harmonize amemtandika Baba Levo, mimi nitashindwa kumkanda huyu mpuzi huyu, hata afya hana.
Okay.
Chakula kenyewe kwa kutwa mlo mara moja.
Okay.
Namkanda vizuri yule. Na kana bisha andae pambano.
Okay.
Na ngoa ndevu zote tena kwa meno. Na mabanzi anakula. Mimi ananiambia nini mpuzi mmoja?
Sawa. Manager Dingano, tumalize kwa hili hapa. Yote ambayo yametokea kuna huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na Harmonize alichokifanya. Of course watu wametafsiri kwamba jamaa saizi amehitaji peace, hahitaji ugomvi tena na mtu. Kwa upande wako unaona kwamba sasa hii game ikiwa peace kama hivi ni fresh?
Nimekuambia hivi, hamna upisi wa aina yoyote. Sawa? Baba Levo ameenda polisi, tumemalizana. Sawa? Tumeenda Ikulu siku lile, amri kutoka jeshini kwa Mama Samia Kizimkazi, wameelewana pale. Bato liko pale pale. Sawa? Vita iko pale pale ya mziki. Afe beki, afe kipa. Subiri mwezi uishi, ndio mtakuja kuona.
Shukrani sana kwa time yako.
Yarab sana. Tuko pamoja sana.